Wanaenda kukula pesa. Juu Ruto ako na mkutano na watu wa UDA kesho. Niliona Sifuna pia alionywa watu wa Azimio, sana sana wa ODM. So long as ukienda nje, ukirudi ufukuzwe kwa chama. Chama si ya mama ya mtu. Chama wananchi ndio wako na power, si MP moja. Hatuwezi umia juu ya MP moja. Sasa angalia huyu jamaa wa social media mwenye Citizen Macharia ali zile magari zake zote, wa vijana wanafanya kazi hapo, hakuna gari inafanya kazi. Finance bill nasema gari moja 10% iende. Kama uko na gari 10 ni pesa ngapi? Mkate tununue 75 tuliacha. Hata tujui mkate siku hizi inakaaje. Gachagua alisema tukule kangumu, tumekubali tutakula. Nataka kumwambia Wakenya, hii tutoe ukabila. Ukwe Mkikuyu angalie Jaluo, Jaluo angalia Muluya, Muluya angalia Mkamba, na tujue sisi wote
Mkamba angalia Mkisii. Na kina nani?
tunaumia. Wa vijana wana kazi. Hata tukisema hey, hey, hey. Hata watu wa Jakana wanapiga kelele. Hiyo kelele tulianza kupiga sasa hivi tuko na 2 years. Tuko na 2 years tukipiga kelele wanasema tuna kazi. Tujakataa tuna kazi.
Unatulipia nyumba.
Lakini tunasema ukweli. Wewe ni MP. Mama yake alikupigia kura. Baba yake alikupigia kura.
Hata bibi yako.
Mama ya mtu alikupigia kura. Uende kwa parliament. Ureplace yeye. Juu watu wa constituency wote wawezi ende kwa parliament. Alafu wewe unalipwa 20,000 ya kupiga yes. Tujakataa, mamlaka iko kwa mkono yenu. Tujakataa, mamlaka iko kwa mkono yenu. Lakini what next? We mwenyewe utakuwa wapi? Unapiga kura ya yes, uangalie wewe umeshapewa yako. Na kina sisi kama kini songa songa, wale wengine tutamanage kusukuma hiyo bill. Sababu gani unapewa Kenya mzigo kubwa wawezi beba? Finance bill, mizigo ya hiyo finance bill ni nzito kuliko dhambi.
Ni kweli.
Ni nzito kuliko dhambi.
Hata kuliko mimba.
Hata Mungu mwenyewe ndiye alileta kwa hii dunia, lakini hawezi kunipea punishment.
Kama hiyo.
Mimi siwezi, hawezi kunipea punishment ile siwezi beba. Ananipea ile naweza beba. Lakini Ruto ananipea finance bill ni kubwa na ni nzito kuliko dhambi zangu.
Oh, Shantara Boranta.
Nataka kumwambia Wakenya hivi. Gachagua, simama kama mwanaume. Hata Biblia inasema uwezi serve two masters at a time.
Yeah, sure.
Na kuna tap inaweza toa maji fresh na inatoa salt water. Iwezekani.
Ama itoe moto na baridi.
Kama ni moto ni moto. Na kama ni salt ni salt. Kama ni fresh ni fresh. Gachagua, wacha kukaa in mixed reaction. Endo some social.
Hey bwana, are you a chemical?
Mara unataka kuresist, mara unataka collaborate. What next? Kama ni collaborate na Ruto, collaborate na yeye. Wacha wananchi wakufe. Usidhani hati Wajaluo wakipiga kelele kelele kila siku. Tumezoea na bado hii ni role yetu. Na lazima tumwambie Wakenya kweli. Wengine wanasema oh, Raila. Nilisikia vile Gachagua alikuwa anaongea. Gachagua, pigania watu wako. Nataka kumwambia wacha kupigania Wajaluo. Achana Wajaluo. Wajaluo wako na Mungu yao. Sisi tuko na watu wanatupigania. Pigania watu wako, hizi manyumba. Ruto aache kubomoa. Hizi magari zenu. Anaongeza tax, hakuna Jaluo kuna gari Nairobi. Ni Kikuyu.
Na kuna kitu kwa Kizungu inasema interdependent. Na depend kwa Kikuyu, Kikuyu pia na depend kwa Jaluo na wale wengine.
Ndo songa songa bwana.
Kikuyu akiumia mimi pia kuna vile naumia. Mluya akiumia kuna vile Mkale anaumia. How come? Wewe unaongeza tu pesa vile unataka. Nataka kumwambia Ruto ya mwisho. Ruto, Mr. President, wewe ni president. Sijakataa wewe ni president. Lakini wewe ni mchanga kama mimi. Mimi naongea hapa, mimi ni maiti. Na wewe unakaa hapo State House, wewe ni maiti.
Mm.
Siku ndiyo hujui. Siku ndiyo hujui. Ungejua unaenda kesho ungekula mali zako zote. Hata ungeuza na ugawie wa Kenya one day one day muone falme mbinguni. Lakini Mungu alifanya nini? Alificha hiyo kitu.
Alificha.
Wewe ni maiti na mimi ni maiti.
Tu safarini.
Sisi wote ni wageni kwa hii dunia. Hakuna mtu permanent. Na kama sisi wote si permanent kwa hii dunia, sababu gani tunasuffer because of you? Pesa inapeleka mtu wapi? Pesa, pesa. Ulizaliwa uchi na utarudi kama una kitu. Kama uko na pesa ya kutosha, mbona ulipe Mungu ndio Wakenya wasikufe? Unapata MP umbwa.
Kasia.
MP mtu anasema ako lawyer, daktari, nini, professor, anaenda unapiga fine bi aje. Mimi sometimes hata naweza support Ruto. Hakuna masaa utaona Ruto kwa parliament akipitisha hiyo kitu. Ni MP ako njaa, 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 njaa gani? Njaa gani unalipwa? Ingekuwa polisi ako njaa tungekubali, polisi ako njaa. MP mtu analipwa over 800,000, 800,000 above per month. Na kuna Mkenya hata 1,000 hawezi pata in a month. Au unadhani sisi hati sisi tukiongea hapa hata tupoteza time? Hakuna, tunaumia. Wakenya wameenda shule hakuna kazi. Ruto, hii kitu yako nataka kumwambia Ruto, ungejengea Wakenya kampuni, watu wanalipa hata 50,000 and above, 40,000 and above. Wa vijana wako na kazi, wamama wako na kazi. Hata mkate ungeweka 1000, mimi ningepiga tu tik mpaka Piera ora huko. Ungepewa vijana kazi ukule hata 40,000 ama 35,000 na uweke mkate ni 500. Sababu gani ningekataa? Na ametupea kazi na hajakupea kazi na anakutax.
Tungekata.
Bwana, hizi magari watu wako naye hizi ni sanduku tupu.
Ni kweli.
Hizi magari ni sanduku, ndege ni sanduku.
Baiskeli pia.
Kama si sanduku, nani yako wapi? Huyu alikuwa dikteta Malawi. Huyu vice president ako wapi?
Wapi?
Ni marehemu leo hii anakula cotton kwa mdomo yake. Hakuna kitu kingine anaweza kula.
Amewacha mali.
Na ameacha pesa.
Na bibi.
Ati Kenya lazima ulame matako ya mtu. Sisi ndiye boss. Mimi nalipigia Nyamita kura, Nyamita huku nipigia kura. Mimi siko nataka MP. Wewe ndio ulikuwa unataka MP ukienda kureplace kila kitu songa songa. Ukienda pale unataka nilame mkundu yako kabla wewe mwenyewe ndio ukuje uongee useme kile songa songa. Niende niweke kura wapi? Au yani ma MPs wa Kenya wajasoma ama ni nini? Ni nini? Kama MP yako na njaa kuliko raia. Sasa sisi tunakula mchanga. Nikimalizia, nataka kumwambia Sifuna vile ulisema. Namwambia nani? Namwambia speaker. Namwambia Speaker Wetangula. Hiyo kiti kwa open on Wednesday, on Tuesday open. Hakuna kwenda kazi. Juu hata sasa tumeanza weekend juzi leo na Monday. Tena sasa tunaongeza holiday. Hata Tuesday hakuna kwenda kazi. Sasa tunataka kuwa na MPs one by one.
Na utaje jina kwa sauti. Ukifika Uriri constituency, taja Mark Nyamita. Taja yeye kwa sauti. Nataka nijue ameweka wapi. Taja Mark Ogola Nyamita. Akisema yes, yake imeisha.
Taja Kimani Kuria bwana. MP Moro Matoka.
Ni hivyo, hakuna kitu kingine. Na akikosa, mimi sikupigia MP kura, akose kwenda kwa parliament kila siku. Kazi yako ni kwenda kwa parliament, si kukaa kwa constituency. Beta ukose development, ukose kunijengea shule lakini nimeshiba. Hakuna vile mtu akunja anaweza shule. Mwambie hao watu kweli. Mwambie hao watu kweli. Vile hao watu wananiangalia wote wale wako Jacaranda saa hii, juu leo ni weekend. Wako around 10,000. Hao ni maiti tupu. Mpaka ipo State House ni maiti, mpaka wale manini CIDs hao ni maiti. Ni maiti. Hakuna kitu kingine.
Ni siku hatujui.
Mwili ni mchanga hii. Hii ni mchanga hii. Ulitoka kwa mchanga utarudi hapo. Mali utarudi na nani? Mwizi Mungu hataki mbinguni. Juu huko kuna gold. Umalaya hataki. Juu huko kuna malaika.
Na Angel Gabriel pia ako huko.
Anasikizanga, anakuanga keen.
Bwana, nataka kumwambia Wakenya, mahali Kenya imefika, kama bado tunaproceed na ukabila, kusema tu kweli, hatuendi mahali na utanunua mkate 500 na 500 upati hata kwa nyumba yako.
Hatueni mahali. Hata Milano.
Nataka kumwambia ya mwisho, nataka kumwambia wale watu wa Central wako na nyumba. Hii shida imeshika Wajaluo, Waluhya, usingezie watu nyumba. Hao watu wanaumia kwa behalf of wanyonge na makarao spokesman wanaumia. Karao analia mama yake huko, kile soka tunalia mama yenu huko, sijui tutaenda wapi. Ungepigia beste yako karao akitumia pesa, yeye pia anasema kile ni soka, mimi nalia na kufa na ku uniform. Wewe una uniform unabeba mawe, utaenda wapi? Hata tukiongea watu unasikwa.